ASP Nakato Diana. Mr. Benon.
Ina maana kuna mafunzo ya siku 10 ambayo yamemalizika, yalikuwa yameendeshwa na shirika la kikanda linaitwa Eastern Africa Standby Force. Shirika jenyewe linaandaa nguvu za kutuma nguvu za pamoja za polisi, jeshi na raia. Wote wanafundishwa namna ya kurudisha amani pale usalama umeyumba kwenye nchi fulani, mpaka kukawepo na wapiganaji wa misituni wakipigana labda na jeshi la serikali. Humo humo sasa, katika maafa ambayo yanatokea, kuna wanawake na wasichana wanaangamia wakishikwa kinguvu. Kwa hiyo mafunzo yenyewe ambayo yamemalizika alikuwa analenga namna ya kuziwia maafa hayo yasitokee na namna ya kupambana nayo endapo yametokea. Yaani ambaye amekumbwa nayo maafa achukuliwe namna gani na atunzwe namna gani na misaada mingine na kadhalika, pia na kuadhibu ambayo wameendesha maafa hayo. Manufaa kwa nchi ya Burundi ni pale Warundi iwe ni mapolisi, wanajeshi na hata raia wananufaika na mafunzo kama haya, kwani wanaajibika na wenyewe na wanahusika. Na kitu kinachodhihirika ni kwamba wale wote ambao Burundi limesha deploy kama mapolisi kwenda kurudisha usalama kwenye nchi zingine ikitumwa na African Union au United Nations, wote walikuwa wameandaliwa na hili shirika. Kwa hiyo manufaa ni kwamba watu wetu wajue na kile cha kufanya endapo wametumwa kurudisha amani na usalama kwenye nchi fulani. Kwa hiyo haingekuwa vizuri tuandae vikosi wakati mapambano yapo, lakini bora zaidi tuandae nguvu zetu kabla hata maafa hayo yatokee. Kwa hiyo ni kuendelea kuandaa nguvu za kutuma kuliko kuandaa wakati malumbano yametokea.